Waheshimiwa wenyeviti wa wilaya, waheshimiwa wakuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, niseme tu nimeanzia kusema mkuu wa wilaya, nilikuweka akiba ili nije niseme baadaye, kwa sababu wewe umetuwekea heshima kubwa sana katika wilaya yetu. Nikupongeze sana mkuu wa mkoa kwa kazi uliyoifanya kutuletea wana Mwanza wilaya ya Kwimba. Nikupongeze sana katika hilo. Lakini pia niwashukuru sana sana kamati ya siasa ya wilaya, kamati ya siasa ya mkoa, niwashukuru sana. Lakini niwashukuru sana vijana, mwenyekiti wa vijana wa wilaya ya Kwimba akiwemo na katibu wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kwimba kwa maandalizi walioyaandaa hapa. Kwa hiyo niwapongeze sana. Niseme kitu kimoja, ninapowaona waandishi wa habari wako mahali hapa, ninajua mwenye mkuu wetu wa mkoa uko vizuri, unaambatana na hawa. Kwa hiyo niwapongeze sana waandishi wa habari. Katibu wetu wa mkoa nikupongeze sana wa Chama cha Mapinduzi. Nikiangalia mkuu wa mkoa ameelezea mambo mengi sana hapo ya maendeleo ya Samia Suluhu Hassan, na haya maendeleo yote yamesababishwa na muungano wa TANU na Afro Shirazi Party. Waliungana kwa nia nzuri, hawakushindwa kuendesha hizo vyama zikijitegemea, lakini waliamua waunganishe ili umoja uzidi kuendelea. Ndiyo maana Chama cha Mapinduzi mpaka leo kipo kinaongoza vizuri na Watanzania wanakitegemea. Ndugu zangu Wanakwimba, kama mlivyosikia maendeleo yalivyoelezewa na mkuu wetu wa mkoa, ni mambo mengi Samia Suluhu Hassan ameyafanya. Ndiyo maana sisi wana Chama cha Mapinduzi, watu wa Chama cha Mapinduzi, tumeamua kuamua yeye ndio atakuwa rais wa 2025 kwa sababu ya mema aliyoyafanya katika nchi hii. Ndugu zangu, tumesikia maendeleo mengi yamesemwa katika wilaya yetu. Nikuombe mkuu wangu wa mkoa, umeelezea pesa nyingi zimeandaliwa kwa ajili ya barabara ya kutoka hapa Mwabuki kuja hapa. Ninakupongeza sana kwa juhudi uliyoifanya. Nikuombe tena katusemee kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya barabara ya kutoka Magu kuja Kwimba hadi Mungumarwa. Wananchi wengi wamejitokeza hapa, wanahitaji sana hiyo barabara, lakini naamini Samia Suluhu Hassan ameshaanza huo mpango tayari. Kule kuna kilomita 10 zimeanza kutengenezwa. Hebu tumpongeze Rais Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, nashukuru sana, ninashukuru sana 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 kwa umati huu mmeweza kuhudhuria siku ya leo, wana Kwimba na wana Mwanza kwa ujumla, kwa mahudhurio ambayo ameyafanya leo. Kwa kweli mimi nawapongeza sana, nikiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kwimba. Nimalizie kusema kwa jina naitwa Sabana Rushu Salinja, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kwimba. Naomba mnipongeze. Asanteni sana, asanteni sana.
Leo ni sherehe ya miaka 48 ya chama chetu tokea kiasisiwe kwa baba yetu, babu yetu Julius Kambarage Nyerere, akaja mzee Mwinyi, amekuja mzee Mkapa, amekuja mzee Jakaya, amekuja mzee John Pombe Magufuli, na sasa tunaye Dr. Samia Suluhu Hassan. Kazi nyingi zimefanyika katika nchi yetu, ndani ya chama na kwenye serikali. Utekelezaji wa ilani ya uchaguzi imekamilika na leo hii umeisoma hapa, wamesikia. Kuna watu wabishi hawataki kuambiwa ukweli.
Sisi jana tulikuwa tunashauriana na viongozi na wenyeviti wa wilaya. Kwa wale ambao wanabisha barabara nchi hii hazipo, basi wapange safari kutoka Dar es Salaam waende mpaka Mtwara, Lindi, waende Songea, waende Kigoma, waende Mara, wakamalizie Tanga, alafu waende Dar es Salaam watafakari. Je, CCM haijatekeleza miundombinu? Pamoja na hayo, elimu imekamilika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameyasema haya yote katika mkutano wetu huu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kinachofuata sasa ni ukataji wa keki. Lazima keki iliwe, kwa sababu keki hii imeandaliwa na timu madhubuti ya Youth League, Umoja wa Vijana wa wilaya ya Kwimba. Ningeomba kamati hiyo ya Umoja wa Vijana, mwenyekiti na kamati nzima ya maandalizi hii, muje hapa mbele kwa utaratibu wenu. Mungu aendelee kuwatunza kwa kutekeleza maelekezo ya chama chetu.
CCM na Chama cha Mapinduzi tumefanya kazi kubwa sana katika wilaya ya Kwimba. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, ukiangalia katika ilani Mama Samia ametekeleza kwa kiwango kikubwa sana katika wilaya ya Kwimba na anatudai kura. Ukiangalia katika miradi ya maendeleo katika wilaya ya Kwimba, Mheshimiwa, CCM imefanya kazi kubwa sana. Ukiangalia katika sekta ya afya, ukianzia Kikubiji kuna kituo cha afya kimejengwa, ukija Ngungumalo kuna kituo cha afya kimejengwa, ukienda Sumve kituo cha afya kimejengwa, ukienda Mwenyekiti kituo cha afya kimejengwa, lakini ukiangalia zahanati zimejengwa mpya. Lakini ukiangalia sekta ya elimu tumefanya kazi kubwa sana katika wilaya ya Kwimba, kila shule imeboreshwa. Kwa sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye ni kabisa, ilani imetekelezwa kwa kila shule, zimejengwa shule mpya za sekondari katika wilaya yetu. Piga makofi kwa Samia. Kwa kweli kazi kubwa imefanyika katika wilaya yetu ya Kwimba. Ukiangalia katika sekta ya maji tumefanya kazi kubwa. Tuna mradi wa Zimba katika kutoka Kilewaya kuja hapa Ngudu, lakini kuna mradi wa maji kutoka Mwamashimba unakuja Ngungumarwa unapita mpaka Mwakilambiti unaelekea Maswa katika mkoa wa Simiyu. Kazi kubwa imefanyika katika sekta ya maji. Piga makofi kwa Mama Samia. Lakini ukiangalia katika michezo, kuna uwanja wa mchezo pale Malya, unajengwa uwanja wa mchezo pale Malya wa kisasa. Kwa hiyo swala la michezo katika wilaya yetu ni kubwa sana. Lakini ukiangalia mambo mengi yamefanyika. Kwa hiyo ilani na leo tunapotimiza miaka 40 katika wilaya ya Kwimba na mkoa wa Mwanza tumefanya kazi kubwa. Mwisho naanza kutambulisha sasa.
Lakini niseme maadhimisho haya tunaona kabisa Watanzania wameshaona ni kitu ambacho kilileta muungano na nchi yetu imekuwa ni kioo katika taifa letu. Lakini tena niseme tu kwamba Rais wetu Samia Suluhu Hassan amekuwa ni kiongozi bora katika nchi yetu. Ndio maana hata sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi tuliamua kumteua kuwa mgombea pekee wa urais katika kupitia Chama cha Mapinduzi. Na maadhimisho haya yanaonyesha kabisa Chama cha Mapinduzi kimekuwa ni chama imara ambacho kimeiva.